Nema vanu mtani bwana barashi kuku kachawe savyo nywe.
Bali jana bwana namsikia Shumba gina ikebiwa kuko si kama halingia yeye yule bwana. Tihani huyo jamaa.
Huyo bwana inaza kuwa yeye kwa sababu mimi juzi nalawa msikitini na muona vala kibandani. Maana hicho kacha ka kingoe hasa kwa kiba wao koko.
Na uyoko kweli, maana tangu wala weje lao hivi hamba njoka vyaligwa nao hasa.
Wafuka wanawake wazo wakuto na chukua kuku wetu. Sasa mimi nakula kwa mtu afuje jingine. Sijui tufuge nini? Watu fuge wanawake mabuyuni.
Ah, bora.
Tena afadhali.
Jamaa pigiwa simu kidogo na kakuta.
Haya bwana.
Nakuja sasa vino.
Ndio bwana.
Kwanda. Nyamaja je no.
Ndio kalala kwa
Eh? Kwa changu kabisa nikamwambia tende tu.
mtu
Ah, ile kitenda rukapi.
Ah, ndio bwana kwa hafla ngahalila bwana. Sijui tuna wapi yule.
Bwana kuna nini?
Ah. Yeka wijua uno, ni yenye wijua uno.
Karibu mimi yangu uje ulie.
Aya, asante mke yangu.
Tayari. Kunaga kule njoo leo kundaga kule njoo uje ule.
Avano mke yangu mie bora niligega halafu njo nkalie.
Aha, karibu.
Ha, ya mke yangu kumvikini. Maana isijiona nao kumbe kumviki isembe.
Tena nje funua itia hapo.
Ah, mseto. Ha, mke yangu kuvijuaje hasa male mimi najisikia kula mseto eh?
Asante.
Aka kwanza naona pweza.
Na kuna leo pesa tu.
Mke yangu anapozaliwa tamu sana hivyo. Ha? Ubale jaje?
Naenda kusikiza kuhusu ya safari yetu jaje.
Panalo kisu kigongo mfupa hapa. Kaya bwana, karibu kulia. Mke yangu ndo msoto gani unochoka mbichi zino? Na msoto nyonga hauna chicha chicha. Hasa ndo msoto gani mke yangu?
Msamehe. Msamehe.
Ah, ngusame. Mke yangu inaonekana huviji kuviza mseto. Na nakwambia jaje, kesho kutwa tarehe 28 mwezi wa 8 kuna tamasha la vyakula vya asili lichatendeka mwehe kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9. Mtaka pano sote tuje tuende familia nzima. Maana kina mjomba Aida nao pia wanakuja wana ukabara, kina Munaki wote wana ukabara wanakuja kwa hoja sherekea tamasha la vyakula vya asili. Na watu wengine wote wanakuja kwa hoja sherekea tamasha la vyakula vya asili tu.
Kwa nataka mke yangu nawe tena juu chini nikakukabidhi mkono kwa mkono. Kwa sababu akufundisha kuvika mseto, maana una hoja wa mseto huiji.
Haya, tutaja kwenda.
Bwana mkubwa mstiri mambo mengine hana simu hadharani.
Ni msiri nini? Wakumegawa nawe. Eh? Wewe kuja ukadoea tu vana hemtendaga na wewe pia. Ah. Mimi sivyo bwana.
Basi lete nikavimwage.
Chukua hivyo kama mwage.
Na mchuzi gani kidogo basi ni mchuzi.
Ah ah, mtuzi wo mzuri. Mke yangu mtuzi wo kavijua kuvika, mtuzi wo mimi nakunywa. Au mke yangu letege kipanga huko nimpunguze kijidigi tu. Hebu mkubwa huo unatosha. Kavimwage hivyo.
Haya.
Ukavimwage hivyo.
Ndavimwaga.
Mbona mke wangu baba kama kawa. Kenda vimwaga kweli yule.
Wakende kulia.
Nalaga ngoja kama mtazame mamu leo umewa mrefu.
Miasili mwepesi. Tumbo langu lina estrogen, linasaga kila kitu.